Kila kikwazacho, kila kinachokuzuia ndani mwetu, ili wewe kupata nafasi ya kumiliki, kwa sababu sisi ndio hekalu lako, na umesema mtu asije akaliharibu hilo hekalu ambalo ndio sisi, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa sababu utamiliki, asante kwa sababu unatawala, asante kwa sababu utatuongoza, asante kwa sababu utatufundisha. Nami mtoto wako najiweka kwako, nitumie jinsi upendavyo, na nyamazisha fahamu zangu, akili zangu, vikapate kukutii wewe tu Bwana, na vikatoe yaliyo ya kwako, vikaamue na kunena yaliyo ya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mawazo yangu yakawe na utulivu mbele zako, na kataa mawazo ya kutangatanga, kila elimu inayojiinua juu ya elimu yako ndani yangu ninaangusha na kutiisha katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Karibu Roho wa Bwana utawale mwenyewe. Ibada ni ya kwako hii Bwana, na wewe ndiye kiongozi wetu, na wewe ndiye mwenyeji wetu. Sisi tu wageni mbele zako. Umesema njooni kwangu, sisi tumekuja kwako Bwana, maana hapa ni pa kwako, ulipachagua uliketishe jina lako, ili watoto wako wa kike na wa kiume tuje mbele zako. Tutakapofika mahali hapa, tutakapolia na kuomba na kuliitia jina lako, nawe Mungu umesema utasikia na kutujibu mahitaji yetu. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Amen.
Inua mkono wako mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako.
Asante kwa siku mpya ambayo umenipa.
Asante ambayo umenipa ni siku ya mwisho
Ni siku ya mwisho ya mwezi wa 10. Ulikuwa pamoja nami toka Januari na leo ninahitimisha mwezi wa 10.
na leo tunahitimisha mwezi wa 10.
Ninajua ni wewe tu Bwana umenitendea, umenilinda, umenipigania, umenivusha kwenye mito, kwenye moto, kwenye gharika, kwenye changamoto mbalimbali.
Ninajua umenitendea, umenilinda, vusha kwenye mito,
Umekuwa pamoja nami katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaenda kinyume juu ya kila shauri la uharibifu lililofanyika usiku wa leo. Maneno yoyote yaliyonenwa kinyume na mpango wa Mungu juu ya maisha yangu, mahali popote ambapo vikao vimekaliwa kunijadili maisha yangu, familia yangu, mipango yangu, ili kuniharibu, e Bwana, napeleka damu ya Yesu, ninabatilisha kila mashauri, kila maneno yaliyonenwa, maana umesema neno hili halitakuwa, na ukasema mashauri yao yatabatilika. Nami nabatilisha kila mashauri ya uovu yaliyofanyika usiku wa leo ili kuleta madhara kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mikono iliyonyoshwa ili kunitenda mabaya naipangua kwa damu ya Yesu juu ya maisha yangu, familia yangu, afya yangu na kila kinachotajwa kwa jina langu, kwa damu ya Yesu. Miguu ya habari mbaya ninaipangua kwenye familia yangu, kwenye hatua zangu, ninaiondoa hiyo miguu, maana umesema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. E Bwana, kama iko hiyo miguu ya wapelekao habari njema, ninajua shetani anayo miguu mbaya, ninazikataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. E Bwana, nenda nami leo, niongoze, nielekeze katika njia zako, katika jina la Yesu, amen.
Baba.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Karibu kwenye ibada yetu ya masifu ya asubuhi, siku ya mwisho ya mwezi wa 10. Neema ya Kristo yatutosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Somo letu tulioanza nalo jana linasema kushughulika na malango yaliyoshikiliwa na adui. Kushughulika na malango yaliyoshikiliwa na adui na kuondoa kilichowekwa kukuzuia kuongezeka. Nitarudia, kushughulika na malango yaliyoshikiliwa na adui na kuondoa kilichowekwa kukuzuia kuongezeka. Kwenye mabano, vita ya ongezeko. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mistari yetu mama nilisema ni kile kitabu cha Mwanzo sura Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 mpaka wa 28. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mwanzo 20, Mwanzo sura ya kwanza 26 mpaka mstari wa 28, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 28 unasema Mungu akawabarikia. Baraka alizotubarikia zilikuwa na sababu. Baraka tulizobarikiwa zina sababu. Sababu yake iko wapi? Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Akuambia ndipo akatoa baraka. Alitoa baraka akawaambia hizi baraka alizozitoa ni za nini? Bwana asifiwe. Baraka zilizotolewa akawaambia, zaeni mkaongezeke. Baraka tulizopewa zinatupa sisi kuwajibika, na tunapowajibika tunapewa kuongezeka na kutawala. Anasema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo baraka ambazo Mungu alitubarikia ndani yetu, ambazo kila mmoja wetu anazo, ambazo kila mmoja ana baraka yake ndani, na hiyo baraka ambayo umepewa, naweza kusema hiyo baraka ni uwezo wa Mungu wa kukusaidia wewe kufanikiwa au kuongezeka. Ndio maana alipoachilia baraka akasema zaeni. Kabla ya baraka hakusema zaeni, alipoachilia baraka akasema zaeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kusudi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu kuona tukibarikiwa, kuona tukizaa, tukistawi na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye mabano nimesema vita ya maongezeko. Kwa kadri tunavyokwenda ndipo utakapoelewa kwa nini vita ya maongezeko. Nimesema kushughulikia malango. Malango au milango ni nini? Malango au milango ni kitu gani? Malango ni eneo linalotumika au ni kitu kinachotumiwa kuingiza kitu au kutoa kitu. Kwa hiyo mlango au milango inatumika kuingiza au kutoa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna milango ya Mungu, basi na shetani ana milango yake. Na ndio maana alimwambia Petro, alimwambia malango ya kuzimu hayatakushinda. Kwa hiyo Mungu amekwisha kutuwekea milango ya kwetu. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya 48 kama sijakosea, 48, 47 mstari wa 17 anaposema mimi ni Bwana mkombozi wako nikufundishaye na kukuongoza katika njia utakayoiendea. Au kwenye Zaburi ya 32:8 anasema nitakufundisha, nitakushauri, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Kama anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea, wewe ukijua kuna njia nyingi, lakini sio njia zote zinafaa kupitwa. Kwa hiyo yeye anatufundisha njia ipi ni sahihi. Kwa hiyo kuna malango ya Mungu, lakini na shetani anaweza katika malango ya Mungu akaweka malango ya kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nilisema siku ya jana nikasema shetani hajawahi kuumba kitu cha kwake akasema hiki nina hatimiliki nacho kwamba hiki ni cha kwangu. Ila anachokifanya anageuza, anatumia mlango wa Mungu kuweka milango ya kwake, au anafanya mlango wa Mungu kwenye ule ule mlango wa Mungu anafunga mlango wa Mungu, anapatika cha kwake. Kwenye kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 10 anasema ndipo nikaagiza na amri yangu, nikaagiza na amri yangu, nikawekea na makomeo na 62 kuanzia mstari wa 6 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Naomba ukamate pointi hapo. Ameweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu. Huyu ambaye ameweka ni Mungu, ambao walinzi hawatakiwi kunyamaza usiku wala mchana. Kama Mungu anao walinzi anaowaweka kwenye kuta, vivyo hivyo na shetani anatafuta walinzi anawaweka kwenye kuta ya ndoa yako, anatafuta walinzi anawaweka kwenye hiyo biashara, anawaweka kwa mtoto wako, anawaweka kwenye lango la akili, anawaweka kwenye ufahamu wake, ambao wanyamazi usiku wala mchana, ili kufanyaje? Kuhakikisha ufalme wa giza unatenda kazi. Na hawa ambao wamewekwa na Mungu wanahakikisha ufalme wa Mungu unatawala. Ndio sababu ya kwamba wasinyamaze usiku wala mchana. Mstari wa 7 anasema, wala msimwache akae kimya. Wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Mungu anatafuta yeye kukaa imara, tusimwache akae kimya. Anataka sisi tukae tukimkumbusha, tukae tukimwambia Bwana hapo umesemaje, Bwana hapo umeahidije, Bwana hapo unatakaje. Vivyo hivyo na shetani ndivyo wewe unaweza ukasema, kweli nilikuwa napita kwenye changamoto ngumu, nilikuwa napita kwenye maisha magumu. Sasa hapa tumeomba watumishi, tumeshirikiana na watumishi, tumeomba, naona maisha yangu yamekaa vizuri, acha nistarehe. Lakini sikiza nikwambie, wakati ambapo unaona umevuka kiwango kimoja cha vita, ndio mwanzo wa vita nyingine kubwa zaidi ambayo unakuwa nayo. Kwa hiyo hapo ndipo unapotakiwa kupambana na kuongeza speed ili kuhakikisha huyu ambaye akae kimya hakuvunji moyo au akugharikishe. Maana kama ulikuwa unapita kwenye vidimbwi, ataenda kuachilia bahari, kwa sababu lengo ni kuto kukaa kimya mpaka atakapofanya kuwa sifa. Kama Mungu anataka kufanya kuwa sifa, basi shetani anataka kufanya kuwa aibu. Mstari wa 8 anasema, Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaokunywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Mstari wa 10 anasema, piteni, piteni katika malango, piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu, tutieni, tutieni barabarani, barabara, toeni mawe yote, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Pita, pita, hakikisha mnaondoa kilichokaa kwenye malango yangu. Nimeweka malango, nataka hapa pawe sifa, nataka kuona hapa watu wanajaa, nataka kuona watu wakija hapa wanakutana na Mungu, wakija hapa watu wanabubujika, nguvu za Mungu ziko hapa. Lakini kuna kitu kimekaa, kuna kitu kinawazuia hao watu, kuna kitu. Ndio maana nasema piteni, piteni, piteni kwenye wazuia watu wangu, ondoa, ondoa, kwa sababu yeye anataka kufanya kuwa sifa. Lakini katika malango kuna kilichokaa hapo kinachomzuia Bwana, na kile kinachomzuia ndicho kinachokuzuia wewe kuongezeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hicho kilichowekwa na adui, ndio maana anasema piteni mlango, mstari wa 10, piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu wangu. Mlango ni njia unaopitisha kitu, unaotoa kitu. Adui anaweza kwenye mlango wako akaondoa kile kizuri akakupachikia kibaya. Afya ni mlango. Nimesema jana, nimesema milango, mlango. Wewe mtu wewe ni mlango, mitaa tunayoishi ni mlango, mawazo yako ni mlango. Tena hilo ndio Mstari wa 9. Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 mpaka 15 anasema hivi: na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akashangaza watu wa taifa la Wasamaria akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Naomba udake point hapo. Wakamsikiliza kwa maana aliwashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Aliwashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Huyu anayeshangaza muda mwingi kwa uchawi wake na watu wote wanamsikiliza, alikuwa kwenye lango la nini? La Samaria. Kwa hiyo amekamata Samaria, amewakamata wanaume, amekamata wanawake, amekamata watoto, na watu wote wanasema hakika huyu ni nini? Ni mtu mwenye uwezo wa Mungu. Lakini anatumia nini? Uchawi. Sijajua kama mmeelewa. Ngoja nirudie. Nimesema mtu ni mlango, eneo au mtaa ni mlango. Huu mtaa huu ambao kanisa letu lilipo ni mlango. Kanisa letu kama kanisa, ili eneo tulilotengewa takatifu kwa ajili ya kumwabudu Mungu ni mlango. Lakini hili kanisa limejengwa wapi? Yaani huu ni mlango ndani ya mlango, ni mlango wa mtaa, ni mlango wa kanisa. Sasa hili kanisa limejengwa kwenye mlango ambao tayari huo mlango ulikuwepo. Je, huo mlango uliokuwepo, nani alikuwa akitenda kazi kwenye huo mlango? Haleluya.
Amen.
Huyu Simoni alikuwa anatawala kwenye lango la Samaria na amewakamata wanaume, wanawake, watoto, wote wanasema huyu mtu ni mtu mwenye uwezo mkubwa, lakini anawashangaza kupitia nini? Uchawi, sio nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Anasema hivi, wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi. Mstari wa 12 anasema, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Mstari wa 14, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nitarudi kwenye mstari wa 9. Anasema, na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi. Hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule. Aliwashangaza watu wa taifa la Samaria, watu wa taifa la Samaria.
Nafikiri mara yangu ya kwanza nilikuja hapa kusali ilikuwa ni ibada ya msiba, lakini cha ajabu nilikaa, nafikiri kama sio pale ni hapa. Roho Mtakatifu alinionyesha kitu kimoja hapa hapa. Nikajiuliza kwa nini Mungu naonyeshwa hapa, na sikuwa najua kama iko siku mimi nitakuja kusimama kwenye hii madhabahu hata kuomba hivi ambavyo tunaomba. Lakini ni vigumu mimi kujua mambo ya hapa, lakini wewe Baba hapa anajua, anajua vizuri tu. Kwa hiyo yeye ndiye anayejua kwenye lango letu nani amekaa. Ni kweli tupo walinzi tumesimama, lakini nani anaturudisha nyuma? Wakati mwingine moto unawaka, moto unawaka, tunasema hakika hapa tunakwenda, tunakwenda. Maana anatokea mama amekuja na ndoo ya maji, tunarudi nyuma. Mkae mkijua katikati yenu yuko Simoni, yuko Simoni. Wakati mkiwa mnapanga na yeye anakuja na ya kwake, mkiwa mnapanga kwa sababu anajua njia ipi mnaipita. Lakini kama Bwana aishivyo, si kwa nguvu za Bwana na uwezo wa Bwana, watu watamjua Mungu wa kweli, na malango haya yatafungwa usiku wala mchana, kwenye malango ya nyumba zetu, kwenye malango ya elimu, kwenye malango ya kazi, watamuona Bwana, watamuona Bwana. Hata kama uchawi ulifanya kazi, ndio hatujakataa, lakini yuko Mungu sasa ametuchagua kama walinzi. Kwa hiyo unapoomba usiombe kama vile unaniombea, omba kama vile unajiombea mwenyewe. Omba kama vile kuna mtu amekufukuza huko nyuma, yaani usitamani hata kuangalia nyuma, maana unasema nikiangalia nyuma nitaona kama vile anakaribia kunikamata. Yaani omba kwa spidi ambayo ni dakika chache tu, lakini dakika zenye maana sana. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako nikikushukuru kwa ajili ya neno lako.
Bwana Yesu, nikuja mbele zako nikushukuru kwa ajili ya neno lako.
Neno lako umesema halitakurudia bure.
Neno lako umesema kuja bure, umenituma kwangu ili kunitoa
Umelituma kwangu ili kunitoa kwenye maangamizi. Asante Roho Mtakatifu, maana upo hata uhalali wa kukaa hapo, na wewe ukaondolewa na nguvu zako na uweza wako.
Asante Roho Mtakatifu, pata uhai na wewe
Narudi kwako kupitia damu ya Yesu, ikanipa uhalali tena wa kusimama mahali palipobomoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Umesema nipite, nipite kwenye malango, nipite kwenye barabara, nikutengenezee njia ya Bwana ili wewe Mungu upate kukaa. Maana umesema nikiondoe kila kikwazacho, niondoe mawe, niondoe kila aina ya takataka. E Bwana, chochote kilichokaa kwenye malango yangu ili kunizuia kuongezeka, kwa jina la Yesu ninakiondoa, ninakiondoa
Nguvu za kichawi zitoweke na zishindwe.
Shika sadaka yako mtu wa Mungu.
Wewe ni Mungu.
Riakosha darabakoya. Riba sanda rabakoya. Rima ndorobosike manda. Yere bashata rabakoya. Yesu Bwana. Ndio Bwana. Inua sadaka yako mbele za Bwana.
Asante Bwana.
Yaani ukitoka hapo wewe endelea kuomba tu. Haya maombi hataki dakika mbili, lakini hatuna namna. Wewe endelea kuomba. Kisha pata mtaji, kanyagia tu, hiyo ndio gia yako, sogeza mpaka usikie amani. Lakini Mungu akitupa neema jioni tutasukuma kwa kiwango cha kutosha. Haleluya. Inua sadaka yako juu mbele za Bwana. Tunapoomba kwa ajili ya sadaka, omba kwa ajili ya siku ya pili ya mitihani ya watoto wetu wa kidato cha pili. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, najua ziko madhabahu ambazo walitoa sadaka za kunifunga na kunizuia ili nisiongezeke, nami nasimama na sadaka iliyo bora ya damu ya Yesu Kristo, nikiambatanisha na sadaka yangu niliyoishika mkononi.
Katika jina la Yesu. Najua ziko madhabahu ambazo walitoa sadaka za kunifunga na kunizuia ili nisiongezeke. Nami nasimama na sadaka iliyo bora ya Yesu Kristo niliyoshika mkononi.
Sadaka hii ni alama ya shukrani, kwa sababu ninajua ulijitoa Yesu kwa ajili yangu, ulijitoa uwe sadaka
Sadaka hii ni alama ya shukrani, kwa sababu najua ulijitoa Yesu kwa ajili yangu, ulijitoa